Watu wanyonge tunapata shida na halmashauri, na ninamwomba Mheshimiwa John Pombe Magufuli kama nasikia, aje kwenye jiji hili la Mbeya, aone uchafu huu unaoendelea, aone sisi tunavyonyanyasika watu wanyonge. Soko hili ni mali yetu. Leo hii tunakatazwa kurudi hapa. Wawekezaji wengi wamewekeza miradi mbalimbali lakini haina maendeleo. Lakini na sisi wafanyabiashara tuna uwezo mkubwa wa kufanya maendeleo. Lakini tunaomba waandishi wa habari, kilio hiki kimfikie Mheshimiwa Rais Jamhuri ya Muungano, amsaidie mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Makalla. Amekuja kwa nia njema, lakini watu wa viongozi wa jiji hili la Mbeya ndio wanaokwamisha maendeleo, na ikiwezekana aje kwenye jiji hili atusikilize kero zetu. Sasa hivi hatujaitwa na kuelekezwa kinachoendelea. Mpaka jana tuliposikia hapa alipokuja kaimu meya, alimtukana sana mkuu wetu wa mkoa. Alisema lugha ambazo sisi hatujazifurahia, kwamba mkuu wa mkoa anajua kila kitu, mkuu wa mkoa ni mwongo, mkuu wa mkoa anatudanganya, yeye ndio alienda kumchukua mwekezaji, anamwambia mje kujenga hapa, kumbe ni kitu si cha kweli. Kwa hiyo mrudi kwa mkuu wenu wa mkoa huyo, akawaambie ukweli. Lakini kweli mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa anaweza kawa mwongo, anaweza akasema, anaweza akafanya mambo yasiyokuwa na msingi. Sisi hatuamini. Kwa kauli ya kaimu meya, kwa kweli ilitusikitisha. Ilitusikitisha sana kwa kumsema mkuu wetu wa mkoa. Mkuu wetu wa mkoa yuko pamoja na sisi.
Katibu wa soko la Uhindini. Ninakazia kauli hii toka tulipohamishwa mwaka 2010. Eneo hili sasa halina mapato yoyote yale, na serikali yetu ya jamhuri inahitaji mapato, na hicho ndicho kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wetu kwamba mapato yale yaweze kufanya kazi zingine zinazohusiana na jamii. Miaka 8 hapa hakuna kinachoingia mpaka sasa hivi. Halmashauri inatudanganya siku zote, na mwisho wao walikuwa na mpango wa kuweka hapa parking ya magari, lakini sisi tulipopata taarifa hiyo tuliwaambia haiwezekani. Sisi kwa kuwa tulitoka hapa tuna uwezo wa kujenga sisi wenyewe, kama ambavyo soko la Sido limejengwa kwa muda mfupi, kama ambavyo soko la Tunduma limejengwa kwa muda mfupi, na kuweza kuipatia serikali mapato. Kwa hiyo uwezo huo tunao.
John Haule. Yaani sisi tunachoomba, tunaomba tu atusaidie Mheshimiwa John Pombe Magufuli tuweze kurudi hapa. Kule tuliko tunateseka sana. Hamna biashara yoyote kule chini. Yaani tupo kama, yani tunafikiri tumetupwa polini. Hamna biashara yoyote inayoendelea, hamna kazi yoyote inayoendelea. Vitu vinaoza. Biashara yani kule hamna kabisa. Yaani na maana sisi kule yani tutafanya kazi ya kukaa tu. Wametuweka sehemu yenyewe waliotuweka. Yaani kama, yani tuseme, yani kama wametutupa. Hamna kitu chochote kinachoendelea kule, hamna kitu chochote tunachokifanya kule. Yaani mambo mengi kweli yamekwama. Sisi tunachomuomba tu Mheshimiwa John Pombe Magufuli atusaidie, atuone kwa hili, atutetee. Yaani tena atutetee kabisa, tunamuomba. Tuko chini ya miguu yake, aje atusikilize.
Mimi jina langu naitwa George Town, jina langu la biashara. Jina halisi naitwa George Tito Konzo. Azima yetu kwa hivi sasa tunawashauri viongozi wa serikali. Hali halisi ya hapa mjini pamekuwa biashara haiendi, wamekuwa sehemu kiwanja ni kikubwa, kina eneo kubwa sana, watu paka majani yanaota, viongozi wanakaa tu wanaangalia, mazingira yanachafuka. Unaona? Mazingira yanachafuka, viongozi wapo. Na miundombinu ya sasa hivi wanasema sasa ni kazi. Kazi ni pamoja na kukusanya mapato. Bila mapato naona kazi itakuwa hamna. Ni kiasi gani wangepata hapa kwa mwaka, wangewasaidia watu vijijini huko, mbolea, madawa. Ingekuwa wamefanya kitu cha maana zaidi kuliko tunavyoiacha hivi sasa hivi. Hapa hawapati hata shilingi. Kwanza pamekuwa pachafu, mji unaonekana mchafu, hauna tamana. Mimi najua rais wetu ana nguvu zaidi na anaweza kutusaidia wanyonge. Tungemwomba aje atutembelee hata sisi Mbeya ili aweze kuangalia hili soko tu, hata kwa macho aangalie tu, akalifanyie kazi mbele ya safari.
Shukuru. Kwa jina naitwa Geoffrey Kajigiri, diwani wa kata Sisimba. Kwanza napenda niwashukuru wafanyabiashara wa soko la Uhindini kwa uvumilivu, kwa sababu mkataba wa wafanyabiashara wa Uhindini na jiji ilikuwa ni miaka 3, baada ya miaka 3 warudi hapa.
Na
Sasa hivi tunazungumzia miaka 8. Ndugu mtangazaji, haki haiombwi, haki inadaiwa.
sasa.
Hawa hawaombi kurudi hapa, wanataka kurudi. Huyo mwekezaji ambaye anasema tumeongea naye, hawa ni ma stakeholder wa halmashauri.
Kabla hajawekeza ni lazima takiwa aletwe kwa wafanyabiashara. Tunasema kiuchumi lazima uongee na yule mlaji wa mwisho, final consumer, ujue anahitaji chakula cha namna gani kula. Hata huyu akija kulijenga hapa jengo sije kama la Mwanjelwa, kwa sababu yule mlaji wa mwisho hajashirikishwa. Kwa hiyo hata kama mfanyakazi aje hapa, mtu wa kwanza kuongea naye angekuwa wafanyabiashara kule, kwa sababu wao ndio walaji wa mwisho hapa. Lakini hao wafanyabiashara wanatengwa. Alafu mwekezaji hatumpati kwenye makaratasi, hatumpati tu hewani. Tunataka tuone mikataba, tuone mliongea naye vipi, alipatikana vipi. Sio tu kwa sababu wewe unampenda fulani aje ujenge, basi mwambie ndio ujenge. Lakini la pili, kitu gani cha ajabu anakuja kuwekeza ambacho wafanyabiashara wameshindwa? Kwa nini wasipewe wao kipaumbele? Kwa sababu eneo ni lao. Unampa kipaumbele mtu mwingine. Wao ndio wangedeclare kwamba sisi tumeshindwa, kwa hiyo tunaomba tutafutie mwekezaji. Lakini hawajashindwa wafanyabiashara. Makubaliano yetu ya awali yalikuwa si kurudi hapa. Alikuja meya na kamati ya fedha tukiwa Sokoine, wote ni mashahidi. Mkuu wa mkoa akasema turudi, wakaja kamati ya fedha ikasema mnarudi. Tuna baraka za mkuu wa mkoa, tuna baraka za halmashauri. Hata anaotokea mimi mwenyewe nashangaa, mimi mwenyewe ni diwani, lakini wote ni mashahidi. Kamati ya fedha ilikuja kuonyesha kwamba anarudi hapa. Ilitakiwa vivyo hivyo irudi ije Sokoine kama kuna maamuzi mengineyo. Lakini mimi naomba nitoe wito wamachinga wote wa jiji la Mbeya, wafanyabiashara kule, Jumatatu tuonane hapa hapa tuanze kufanya biashara. Huyo mwekezaji sisi hatuna tabu naye, atatukuta hapa. Huyo mwekezaji tunampokea, lakini atukute hapa.